Naitwa ndugu Yasini Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Kivulini Women's Rights Organization ambalo tunashirikiana na serikali, jamii na wadau wengine katika kuchangia utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai wa kukutana hapa. Lakini pongezi za pili ni kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia iwe dira ya taifa, iwe mpango kazi wa taifa, namna ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoyapa masuala ya usawa wa kijinsia, haki za wanawake na kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, tumpe maua yake jamani. Lakini pili nimpongeze Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii kwa Maendeleo ya Watu, mwenye connection na wananchi. Nadhani ukipata fursa ya kuangalia simu yako ni kazi sana mimi kujihimia. Unapokea message ngapi kwa siku? Kwa hiyo tukupigie makofi. Lakini pia tumpigie Dr. John Jingu. Tulienda naye Koromije, akakutana na wale wazee wa sungusungu wakampa utemi. Unaweza kuona mnapofanya kazi kubwa. Lakini kipekee mpenzi chetu Martin Shigela, naomba asimame tumshangilie. Leo mheshimiwa utapata fursa ya kuiona kazi yake ya namna alivyoandaa mpango kazi wa mkoa wa Geita unaoakisi mazingira ya kutokomeza ukatili katika mkoa huu. Mchango wa Kivulini na wenzetu wa Global Community. Kwanza tuwashukuru wadau wetu wa maendeleo, shirika la maendeleo ya UK Aid na WhatWorks ambao wanatufadhili Kivulini na Global Community kutekeleza mpango wa familia imara. Mpango huu unatekelezwa katika mikoa minne, halmashauri 15, kata 108 na vijiji 216. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya kwanza ya MTAKUWA tuliwekeza sana kwenye haki za wanawake na watoto, lakini changamoto kubwa tulionayo katika awamu hii ni ushirikishwaji wa wanaume hususan katika malezi bora na makuzi bora. Kivulini tutakwenda kuchangia kufikia wanaume zaidi ya 18,000 na wanawake zaidi ya 18,000 katika vikundi vya malezi ambavyo vitakuwa zaidi ya 1296 kutoa stadi za malezi kuanzia ngazi ya kaya. Tukitaka usawa wa kijinsia na haki za wanawake ni lazima zianzie nyumbani. Tukitaka familia imara na taifa imara ni lazima wanaume tushiriki kikamilifu. Changamoto ya malezi tulionayo katika kutekeleza mpango huu, tumebaini kuna makundi mawili ya wazazi na walezi. Kuna wazazi wana jina wanaitwa wa saa 2 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Hawa ndio itabidi tuweke mbinu. Yaani wanaingia nyumbani saa 2 usiku, wanatoka saa 11 asubuhi, wa kike na wa kiume. Tunahitaji kuja na mbinu bunifu pamoja na changamoto za kutafuta kipato, pamoja na changamoto tulizonazo za kuingia nyumbani saa 2 za usiku kutoka saa 11. Idadi hii kubwa ni kubwa sana Mheshimiwa Waziri, na ndiko tunakotakiwa tuwekeze nguvu sana. Zanzibar namuona wenzetu wapo na bara. Kundi hili hatulipati sana katika michakato ya kawaida ya vikundi malezi. Eneo lingine ambalo tutaomba Mheshimiwa kupitia maadhimisho haya, mpango mkakati wa awamu ya pili, kuna commitment kubwa ya sahihi za mawaziri na nini. Tuombe sasa hasa hususan ngazi za halmashauri na umeona wenzetu wa TAMISEMI wako. Tunaelekea kwenye mpango na budget. Kwa mara ya kwanza twende tutenge pesa kwa dhamira ya dhati kuhuisha kamati hizi hususan ngazi za vijiji, ngazi za kata, ili kazi ulionayo huku juu Mheshimiwa Waziri iweze kuwa na macho kubwa sana. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana.